Hii leo mdau na mshabiki wa soka barani Afrika, ukiulizwa ni nani mfalme wa soka la Misri, kwa haraka haraka atakuja Mohamed Salah, jibu ambalo si sahihi. Yupo mchezaji ambaye aliwahi kufanya makubwa kweli kweli katika taifa la Misri. Aliweza kunyanyua kombe la AFCON mara tatu, tena kutengeneza historia nzito kweli kweli. Hii leo Best TV tunaiangaza historia ya gwiji huyo ambaye amefanya makubwa katika mpira wa Misri, anayefahamika kwa jina la Hossam Hassan Hussein. Alizaliwa mnamo tarehe 10 Agasti mwaka wa 1966. Hivi sasa ana umri wa miaka 52. Alizaliwa sehemu moja inayofahamika kwa jina la Helwan, Cairo, pale nchini Misri. Hossam alikuwa akicheza katika nafasi ya namba 9, kwa maana kwamba alikuwa ni striker. Maisha yake ya soka yalianza mnamo mwaka 1984 katika klabu kongwe na kubwa barani Afrika ambayo inafahamika kwa jina la National Al Ahly. Akiwa hapo aliweza kucheza michezo 79 na akaweza kufumania nyavu mara 31. Kutokana na kuwa na kiwango bora kweli kweli kwa mwaka huo, walipofika mwaka 1990 alisajiliwa kimataifa, akaenda kutumikia klabu inayofahamika kwa jina la PAOK ambayo inashiriki ligi kuu nchini Ugiriki, na baadaye aliweza kurejea katika klabu yake ya National Al Ahly ambapo akacheza michezo 153 na kuingia wavuni mara 78. Alafu akaweza kupita vilabu mbalimbali ikiwemo watani wa Al Ahly, Zamalek, Al Masry na vilabu mbalimbali. Aliweza kucheza vilabu 10 na katika vilabu 10 ambavyo aliweza kucheza amecheza michezo 402 na kufumania nyavu mara 179. Hiyo ni rekodi nzuri kwa mchezaji ama kwa striker kuwa na idadi kubwa ya mabao zaidi ya 100. Sasa turudi katika ufalme wake wa timu ya taifa ya Misri. Hossam Hassan alianza kuitwa timu ya taifa ya Misri mnamo mwaka 1985 na michezo alizowahi kucheza katika timu ya taifa ya Misri alicheza michezo 176 na kufanikiwa kuingia wavuni mara 68. Safari yake ya kutoa makombe matatu ya AFCON, Africa Cup of Nations, ilianza mnamo mwaka 1986 ambapo mashindano hayo yalifanyikia pale nchini kwao Misri. Walimfunga Kameruni kwa mikwaju ya penalti 4-5, na hapo akawa ameweza kutoa kombe lake la kwanza la AFCON, lakini pia kombe la pili aliweza kulitoa mnamo mwaka 1998. Hossam Hassan alinyanyua tena kwapa kwa mara ya pili, ambapo michuano hiyo ama fainali hizo ziliweza kuandaliwa pale Burkina Faso, na Misri alikuwa ni mshindi dhidi ya South Africa ambapo alimgalagaza siku ya fainali bao 2-0, na hapo Hossam Hassan akanyanyua AFCON kwa mara ya pili, na mara ya mwisho kwake Hossam Hassan kuweza kunyanyua kombe hilo ilikuwa ni mwaka 2006. Hossam aliweza kunyanyua kombe hilo ambapo fainali hizo ziliandaliwa pale nchini Misri baada ya kuifunga timu ya taifa ya Ivory Coast kwa penalti 4-2, na hapo akakamilisha orodha ya makombe ya AFCON matatu ambapo Mohamed Salah hana kombe la AFCON hata moja katika utawala wake. Hakika kwa haraka haraka tu Mohamed Salah hakuweza kufikia mafanikio ambayo ameweza kuyatengeneza mkali bwana Hossam Hassan Hussein, miongoni mwa mchezaji bora kweli kweli wa muda wote kutokea pale katika taifa la Misri. Kutokana na rekodi hizi ambazo Hossam ameweza kuzitengeneza, Mohamed Salah anaweza kuingia kwa moto wa Hossam Hassan ambaye ameweza kutoa makombe ya AFCON mara tatu. Hiyo ni historia fupi ya mkali na mfalme wa kusakata kandanda pale Misri, ambapo kwa mwaka 2022 ni kocha wa timu ya Al Masry, timu ambayo aliwahi kuchezea miaka ya zamani. Baada ya kuweza kustaafu soka, aliweza kuchukua mafunzo ya ukocha na sasa ni kocha. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.